Katika kuhakikisha vijana wanakuwa kiuchumi, kampuni ya sigara Tanzania TCC kwa kushirikiana na taasisi ya serikali ya ujasiriamali na ushindani TEC imefanya majaribio ya ushindani wa biashara kwa vijana wajasiriamali katika wilaya ya Kondoa. Hitimisho la ushindani huo limefanyika leo mbele ya mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi, akiambatana na viongozi mbalimbali wa serikali, akieleza namna ambavyo mchakato wa ushindani ulivyofanyika mpaka kuwapata wanufaika wa zoezi hilo. Bwana Sostenes Sambua ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya ujasiriamali na ushindani amesema zoezi hilo limepitia katika hatua kuu tatu, huku Bwana Oscar Uoga ambaye ni kaimu mkurugenzi kampuni ya sigara ameainisha fursa zinazotolewa na kampuni ya sigara.
Ni fursa ambayo imeanzishwa na Kampuni ya Sigara Tanzania kwa maana ya kuwasaidia vijana kupata maarifa ya kukuza biashara zao. Fursa hii imefanywa kwa majaribio katika wilaya ya Kondoa na wilaya ya Iramba. Ya kwanza, wanapewa mafunzo ya kuchambua biashara zao na pia mafunzo ya kupanga kukuza biashara zao. Fursa ya pili wanayopewa ni malezi, yani wanapewa mlezi ya kibiashara, mlezi ambaye ana uzoefu wa biashara ambaye atawasaidia au atawasindikiza kwa miezi 6. Alafu fursa ya tatu, kwa wale ambao watafanya vizuri wanapewa kama mtaji hivi wa kuongeza kwenye biashara zao.
Kuanzia mwaka huu na kuendelea, tukafikiri tufanye zaidi kwenye kuwajenga vijana na wamama kupitia vikundi vyao kiuchumi. Lakini swala lingine pia, kampuni ya TCC inatoa ufadhili wa masomo katika ngazi ya cheti, ngazi ya diploma na ngazi ya masters.
Kwa upande wake, mgeni rasmi wa hafla hiyo ambaye ni mkuu wa wilaya Kondoa Dr. Hamis Mkanachi amewapongeza vijana hao kwa kuhitimu mafunzo ya biashara, huku akiwataka kuwa na nidhamu ya fedha.
Msiwaone waliofanikiwa mkafikiri wanatumia sana. No. Katika watu hawatumii sana ni watu wenye hela. Lazima uwe na nidhamu. Na wewe kila siku ifikirie kesho. Usiangalie leo, ifikirie kesho. Lakini tu niseme nyote hongereni sana. Kwa kweli mimi naona na kuoneeni tamaa kuliko vijana wengine kwa kuwa mmepata mafunzo. Basi nyinyi I'm sure mwaka mmoja ujao mtakuwa mmepiga hatua ya biashara zenu.
Ni katika ushindi kuna ushindi na ushindani, lakini walio hawa ambao hawakuweza kupata ruzuku hiyo wasikate tamaa, kwani nao kuna mradi huu ni endelevu. Kwa hiyo tuendelee kujipa moyo wakati tunasubiri baada ya kupata ruzuku kupata sehemu nyingine, halmashauri iko wazi, waje kwa ajili ya halmashauri kupata ile asilimia 4 kwa ajili ya vijana.
Nao vijana walioshiriki mafunzo na kuibuka washindi wameonyesha furaha ya kuongezewa mitaji katika biashara zao na kuahidi kufuata taratibu na misingi ya matumizi sahihi ya kifedha.
Bidhaa yangu kubwa ni maboga lishe ambayo yanaitwa butternut squash. Kwa hiyo na nimeweza kupata ushindi wa shilingi milioni 1. Pia kutokana na mafunzo haya ni washauri vijana wengine, fursa zikitokea kama hizi basi wasirudi nyuma, wawe mstari wa mbele, waweze kupata mafunzo kwa sababu watajifunza vitu vingi ambavyo hawavijui, hasa katika upande wa biashara, upande pia wa uzalishaji. Na niwashauri vijana wengi pia wajikite sana kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahitajika sana kwa sasa.
Mimi na washauri vijana wenzangu, zikitokea fursa kama hizi wasiziachie ziende kwa wengine, wapambanie.
Tunaomba TEC warudishe haya mafunzo tena kwa awamu nyingine, ili vijana wengi ambao wanajishughulisha kibiashara waweze kupata mafanikio ya elimu pamoja na mtaji ambao kimsingi leo hii TEC na Wizara ya Viwanda na Biashara wametuletea.
Mafunzo haya ya majaribio yameanza mwezi wa 11 mwaka 2022 yaliyohusisha wilaya mbili, wilaya ya Kondoa na wilaya ya Iramba. Kwa upande wa wilaya ya Kondoa kulikuwa na vikundi 21 vilivyoshiriki, huku vikundi 10 pekee vikishinda na kupatiwa mitaji katika biashara yao. Nikiripoti kutoka hapa Kondoa, mimi ni Elia Baraka na hii ni One Step Media Habari.